Online TV.
Ninayo stori mpya kuhusiana na Bernard Camillus Membe kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na kusainiwa na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Naomba nikusomee kama ambavyo wameisambaza kwa vyombo vya habari. Wameipa kichwa cha habari karibu Membe, tamko la viongozi wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi, Mtwara, mkoa wa Kichama Selous na Pwani kumwomba waziri wa mambo ya nje mstaafu ndugu Bernard Membe kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Nakusomea Jana tarehe 6 mwezi wa 7 2020 alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na kada wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Bernard Camillus Membe alitangaza rasmi kuacha jitihada za kupigania wanachama wake ndani ya CCM baada ya kufukuzwa na kamati kuu ya CCM. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2020, sisi viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wa mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa Kichama Selous na Pwani tumekuja hapa kijijini Rondo anapoishi kumletea ombi maalum la kujiunga na chama chetu. Siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 2020, kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe akihutubia wanachama katika mkutano wa ndani uliofanyika Kilwa Kivinje alimwalika ndugu Bernard Membe kujiunga na vyama vya upinzani ili kuja kuongeza mshikamano, kuhami demokrasia na kuleta mabadiliko ya utawala nchini. Kwetu sisi wito huu ulikuwa ni hatua muhimu kuelekea mageuzi makubwa ya kisiasa hapa nchini. Uamuzi wa ndugu Bernard Membe kurudisha kadi ya CCM tumeupokea kwa matarajio makubwa. Hii ni kwa sababu uamuzi huo unafungua milango kwa yeye kuchagua kujiunga na vyama vya siasa vya upinzani nchini ikiwa ataona inafaa. Ndugu Bernard Membe, sisi kama viongozi wa kisiasa tumekuwa tukifuatilia kwa umakini misimamo, mwelekeo na mtazamo wako kuhusu demokrasia, haki na utawala wa sheria. Kwa hakika tunaamini kuwa hayo ndiyo yaliyokufanya ufukuzwe CCM. Hata hivyo, mambo hayo uliyapigania ukiwa ndani ya CCM ni hitajio kubwa la taifa letu. Ni kwa msingi huo ndio maana sisi viongozi wa ACT Wazalendo mikoa ya Lindi, Mtwara, Selous na Pwani tumekuja hapa kuomba ujiunge na chama chetu cha ACT Wazalendo. Chama chetu kimejipambanua kwa kupigania haki, demokrasia, utawala wa sheria, mashirikiano ya vyama vya siasa na wadau wengine ili kuleta mabadiliko ya kiutawala na kuhami demokrasia nchini. Kwa nini sisi? Pamoja na ukweli kuwa wewe ni kiongozi wa kitaifa na siku zote umepigania maslahi ya kitaifa, lakini pia unatokea kusini. Tunaona fahari ikiwa sisi tutawaongoza wengine kukuomba uje kujiunga na chama hiki ili ushiriki mapambano ya kujikomboa ili kurejesha utawala wa sheria, haki na demokrasia nchini. Ni matarajio yetu kuwa utatukubalia na kujiunga na ACT Wazalendo. Tamko hili limesomwa na Isiaka Rashidi Machinjita, mwenyekiti mkoa wa Lindi na mjumbe wa kamati kuu. Limeandaliwa na Isiaka Rashidi Mchinjita, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi na mjumbe wa kamati kuu. 2 Abdalla Saidi Mtalika, mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Kichama wa Selous. Alphonse Andrea Hintu, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Mtwara, na mwisho ni Mrisho Khalfani Swagara, mwenyekiti mkoa wa Pwani. Mwisho hapo ameandika asanteni. Bwana, hilo ndilo tamko na maombi ya chama cha ACT Wazalendo wakimuomba Bernard Camillus Membe ajiunge na chama chao cha ACT Wazalendo. Nimezungumza na mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo anaitwa Abdul Nondo kufahamu kwa nini Membe. Ninyi mmeona Membe sasa hivi ndo mtaji kama ambavyo ilikuwa kwa watangulizi kwenye Ukawa kina Mheshimiwa Lowassa, kina Sumaye na nini. Ninyi sasa hivi mmeona Membe ametimuliwa CCM na ninyi mnataka kumdandia sana sana ninyi ACT Wazalendo, hata kiongozi wenu mkuu amemkaribisha.
Iko hivi, kwanza sisi hatudandii hoja za CCM. CCM ndio chama ambacho serikali iko madarakani. Sasa sisi ni chama cha upinzani. Sisi ni chama mbadala, yaani sisi tunaonyesha alternative. CCM ikivuruga na serikali yake, tunawaonyesha kwamba hiki chama hakifai. CCM akivurugana, tunawaambia wananchi hiki chama hakifai, tukiondoeni madarakani, chama hichi hakina demokrasia, chama hichi, tunaambia wananchi ili wananchi watuamini sisi. Sisi tunatoa alternative.
Sisi ndio chama mbadala, tunaonyesha sera mbadala kwa wananchi kwamba watu waamini kwamba CCM haifai kwa sababu haitekelezi demokrasia, haiishi katika misingi ya demokrasia. Kwa hiyo lazima chama hiki, chama chetu kikubalike, chama chetu wakiunge mkono kwa sababu CCM haifai. Ndio mantiki, na hatudambii, tunawakosoa kwa sababu sisi ndio tunapaswa tuoneshe mbadala. Hiyo moja. Lakini kuhusu Membe, chama chetu sisi tupo clear sana. Chama chetu, mheshimiwa, kama ulikumbuka Mheshimiwa Zitto alivyomwambia Membe ajiunge, hakumwambia ajiunge ACT. Alisema aje aongeze nguvu upinzani. Na kuja kuongeza nguvu upinzani, vyama vyetu hivyo unafahamu, vyama vyetu havikatai mwanachama. Sisi hatuwezi kukataa mwanachama ACT, hata kama Membe akiamua kujiunga na ACT leo, hatuwezi kukataa mwanachama. Ni mwanachama kama mwanachama mwingine. Tukimbagua maana hivyo tunavunja msingi wa chama chetu. Chama chetu kina misingi 10. Katika misingi ni utu, usawa, nini nini. Sasa tunasema kama usawa, mtu anakuja kutaka kujiunga na chama chetu alafu tunambagua, maana tumefanya ubaguzi, tumevunja misingi ya chama chetu. Kwa hiyo sisi kama Membe ikitokea anajiunga kwenye chama chetu leo kama chama, tunampokea kwa sababu hatuna ubaguzi wa wanachama. Sisi tunapambana kuungwa mkono na mwanachama na mwananchi yeyote Tanzania kutoka chama chochote atuunge mkono, na ndio maana tuna kadi ambazo tunawaambia wananchi watuunge mkono wa kuangalia siasa zetu, siasa safi, masuala yetu tunayopambania safi, na wananchi kila siku wanajiunga na chama chetu. Kwa hiyo Membe akijitokeza kutaka kujiunga, sisi hatuwezi kukataa kwa sababu ya kauli na maneno ya watu wengine. Watu wengine wataendelea kutushambulia, lakini sisi kama chama hatuwezi kumkataa Membe kwa sababu hatuishi katika misingi ya kibaguzi. Tunaishi katika misingi ya usawa na utu, uadilifu, maadili, demokrasia. Kwa hiyo Membe atakuwa uhuru kujiunga na chama chetu, hiyo ni demokrasia. Kila mtu ana haki ya kujiunga na chama chochote, tutampokea kwa kuheshimu msingi wa demokrasia katika chama chetu.
Abdi Nondo, utanijibu kwa kifupi kabla tujatoka hapo, turudi kwenye swali letu la mwisho kwa upande wako nia na nini tumalize.
Naam, ndio.
Katika hili la Membe nimeona yeye mwenyewe ukimsikiliza vizuri kwenye mazungumzo yake anaeleza wazi kwamba anatamani CCM wangemsafisha ili achukue fomu ya kugombea urais CCM. Katika mazungumzo yake ya awali kabla CCM hawajamaliza mchakato wao wa urais, sio? Wakati huo huo Membe anasema hivyo, ni wazi kwamba anaonyesha nia, anatamani angeendelea kuwepo CCM. Wakati huo huo ninyi wapinzani ndio mnamhitaji Membe aje kwenu. Sasa wapi ambapo ninyi mpo? Kwa sababu mtu ambaye mnataka kumchukua bado ana mapenzi na chama chake.
Kwani nani alisema sisi tunamtaka Membe au tunamkaribisha Membe aje agombee urais?
Kwa kauli zenu nyingi tu zinasemekana kwamba aje na akija na sawa, lakini
Hapana, kiongozi wetu wa chama hata hajatamka hivyo. Kiongozi wetu wa chama kasema tunamkaribisha Membe aje aunge mapambano dhidi ya CCM. Mapambano dhidi ya CCM, anaweza akaja Membe akasaidia mapambano, lakini sio lazima kwenye urais. Urais ni vikao na mchakato na ni makubaliano ya vikao. Kama ni umoja wa ushirika wa vyama vingine, lazima vyama hivi vikae viseme nani anaenda. Kwa hiyo kusema sisi tunamtaka Membe aje agombea urais, hiyo haijawahi kuzungumzwa na mtu yoyote. Na haijawahi kuzungumzwa na mtu yoyote.
sasa na ninyi kwa nini mumchukue mtu ambaye mna bado ana mapenzi na chama chake na anatamani angekuwepo? Kwa sababu tuliona kulikuwepo na mchakato kama huo wa Ukawa na nini, lakini asilimia kubwa kabisa wale viongozi waliokuwa wanategemewa labda wangeinua upinzani ndio ambao wamesharudi CCM na walikuwa katika kipindi hiki hiki kama cha uchaguzi. Na ninyi kama upinzani, kwa maana hamjajifunza chochote?
Niseme kitu kimoja.
Naam.
Nimezungumza hapo. Membe anapokuja kujiunga kwenye chama chetu, kwanza halazimishwi. Katiba yetu inasema mtu asilazimishwe, yaani hutaki kumlazimisha mtu kujiunga na chama. Sisi hatujamlazimisha Membe, na hala hakuna chama ambacho kinamlazimisha kwamba lazima ujiunge ACT, kwamba lazima labda ujiunge chama fulani, lazima. Lazima ifahamike kwamba siku mkaona Membe amejitokeza kujiunga chama chochote cha upinzani, aidha ACT au aidha Chadema huko au chama chochote, mwelewe hajalazimishwa, ni matakwa yake. Membe amekuwa waziri kwa muda mrefu. Membe ni mtu msomi, anaelewa, hawezi akalazimishwa jambo bila matakwa yake kukubali. Na ina maana ukikubali jambo, ina maana umekubali jambo.
Sasa sisi ukikubali kujiunga ACT willingly kwa matakwa yako, sisi tunakuamini wewe ni mwanachama ambao kwa uhalali umekubali kwa mapenzi yako kushika misingi yetu na kuwa na sisi katika chama. Hatuwezi kuingia kwenye nafsi yako tukaanza kuchunguza, je, wewe umekubali nusu ama haujakubali. Kwa hiyo sisi tutakukaribisha, tutakupa kadi kama ambavyo msingi wetu wa demokrasia unasema kila mtu ana haki ya kujiunga chama chochote. Kwa hiyo sisi tutatekeleza tu msingi wa kidemokrasia wa demokrasia kukaribisha kwenye chama chetu, utajiunga. Ukija baadaye kugeuka ukakimbia, si umeamua mwenyewe? Si ndio demokrasia imekutuma uondoke urudi ulipotoka, kama ambavyo alifanya Lowassa. So hatuwezi tukazuia kama mtu anaamua kuja kwenye chama mwenyewe kwa matakwa yake, hatuwezi tukamzuia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.